Habari gani mwanafamilia wa 2gether online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Romy Jons lakini na Aunty Ezekiel pamoja na Moze Iyobo.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Kitu ambacho kimetokea ni kwamba Romy Jons bwana kaleta tena utani wa Moze pamoja na Aunty Ezekiel, wakati tunafahamu kabisa watu wako kwenye bifu sasa hivi.
Sawa sawa. Ya, ugomvi mzito, ugomvi mnene. Mambo ni hatari sana.
Niliona bwana nali juzi kati hapo, niliona nani huyo Amber Lulu ameweza kumposti bwana nali, ameweza kumposti Moze na Sokwe,
Okay. Moze na Sokwe na watu wamemwambia ni kosa kubwa sana kisheria.
lakini alifanya hivyo baada ya Moze Iyobo yeye kuwa amemposti Harmorapa na mtoto wake.
Na mtoto wake. Lakini mambo hapa Tanzania mambo ya ajabu ajabu sana.
Kwa maanake kama Moze Iyobo ni nani kama Amber Lulu yeye kumposti Moze Iyobo na Sokwe ni kosa kisheria, basi Moze Iyobo pia ni kosa kisheria.
Unajua mimi hata nishindwa kujua, japokuwa niona uliweza kuwasogezea hawa wanafamilia, nikashindwa kuelewa yani ilikuwa kwaje tena huyu hapa Mbalulu na nili
Basi baada ya nani Amber Lulu yeye aliingilia hii kesi ya nanili, aliingilia kesi ya Aunty Ezekiel na kosa kufunga ndoa, akasema kwamba kuna watu walikuwa wanasema Aunty Ezekiel hawezi kupata mwanaume mwingine, sijui ana hali gani huko.
ya na kosa kufunga ndoa ya
Kwa ndo kesi ilianzia hapa.
ndio kesi ilianzia hapo. Lakini hata ile siku haikuwa hata ndoa ile.
Haikuwa ndoa.
Watu video vixen tu nini movie ngoma.
Ilikuwa ni nani video.
Hatari sana.
Hapa bwana Romy Jons kitu ambacho amekifanya ni kwamba ameposti picha akiwa kwenye ndege, alafu nakuja na kusema kwamba one more time for Turkish Airlines. Anasema kwamba tunarudi nyumbani jamani, na pesa zote tumemaliza kwenye kuponda raha. Ifahamike hivyo tafadhali,
Sio kutuomba hela.
msije mkatuomba hela. Sasa Aunty Ezekiel akaja akasema huo ni ujinga.
Hela yote mnamalizia kwenye kuponda raha.
Huo ni ujinga.
Mmeenda kutafuta, sababu kule ni sana mtu anasema kwamba nimeenda kutafuta pesa nje ya nchi, alafu narudi mikono mitupu. Pesa yote ulifanyaje? Nilikula starehe, hela ikaisha. Unarudi anza kupumua, umekuwa mchi.
Anasema Aunty Ezekiel anasema huo ni ujinga.
Okay.
Romy Jons akaja akamjibu Aunty Ezekiel kwa kumwambia kwamba ila Moze yeye anazo.
Yani sisi zimeisha, lakini Moze yeye pesa yake anazo.
Ala.
Kwa hiyo usiwaze kama ni ujinga basi ni wa kwetu mimi, Diamond labda na Lukamba, lakini Moze pesa anayo. Kwa kama unahisi labda hela matumizi itachenga kuhusiana na masuala ya kuki, usiwaze kabisa, Moze pesa ipo. Kwa utaenda kuchukua tu, hata usiwaze. Moze, Romy Jones.
Kwa asili manake Aunty Ezekiel pesa ya Moze kuila ni maisha yote.
Ya, yani mpaka kiama, yani yeye siku zote, kwa sababu ule mtoto yupo na mtoto inabidi ahudumiwe. Itafikia hatua mtoto ataka kwenda shule, Anisi anasoma sasa hivi. Kwa hiyo masuala ya ada inapofikia time, baba atakuwa awajibiki atoe pesa kama kawaida. Kwa hiyo hii ipo pale pale, pesa itatoka tu kama kawaida, asiwaze kabisa. Ndio maana nasema kwamba Moze pesa anayo, kwa hiyo usiwaze kuhusiana na matumizi.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Moze Katumbi, alafu akacheka. Huyu mwingine anasema kwamba mpaka sasa half time, anasema kwamba Romy ana 4, Aunty Ezekiel 0. Anasema Aunty Ezekiel akiwa kapaki basi.
Ugenini. Kamua kuweka, kaweka, kasema mimi hapa Romy ana mashambulizi ya hatari. Kwa hiyo eti Romy ana goli 4 sasa hivi. Lakini ndio Romy Jons waga ni mtu wa jokes, ni mtu ambaye nahisi ni mwamba fulani ambaye anapatana na kila mtu.
Huyu hapa anasema kwamba Romy Jons napendaga sana ujinga wako. Huyu hapa mwingine anasema kwamba Romy Jons unajua sana kureply ese. Huyu hapa mwingine anasema kwamba kapake Msimbazi pale. Huyu mwingine anasema kwamba da, nimependa jibu lako. Eti Moze Iyobo yeye anazo za kwake. Kwa sababu kwamba kwa hiyo mnarudi na nauli imekopa sio?
Wamerudi na pesa hawana. Wanarudi nyumbani hawana kitu chochote. Watawaambia nini? Pesa hiyo bosi wapo na bosi mtoto Simba kama Simba. Diamond mwenyewe ana hela zake yule kijana.
DJ Choka akaja akasema usijali kaka.
Mimi ni kaka yako kwenye shida na raha. Anasema nakusubiri pale airport.
Kwa maana yake nitakiwa unikatie fungu. Ila kwa vijana watakuja wana pesa sasa hivi sana. Kwa sababu hizo show ambazo wamefanya, Romy Jons ameingiza kipunga cha kutosha, Madenso ameingiza pesa, Rukamba kaingiza pesa, Simba mwenyewe, Sallam SK. Yaani unajua maisha fulani hivi ambayo kwamba tulikuwa tumeenda kazini kweli, tumerudi na kiasi fulani cha pesa. Kila mtu kwenye akaunti yake pameongezeka.
Sasa kwamba muwasaidie na wasanii wenzenu wainuke, maana wamekalia kuchonga tu midomo mtaani, hawataki kujifunza mbinu za maisha, bado wanaigiza maisha.
Hawataki kupambana, hawataki kuamka. Sometime watu wanakwambia inabidi wewe mwenyewe ukiona hakuna mtu akukushika mkono basi jiforce wewe mwenyewe uweze kwenda. Jiforce wewe mwenyewe kwamba kama huyu hapa yeye aliweza kutafuta connection na akatoboa, basi na mimi naweza nikatafuta connection nika force mambo na mimi nikaweza. Kwa hiyo usiogope mpaka kushikwa mkono, jitahidi wewe mwenyewe kwa sababu sisi sometimes kujihofia nitaanzaje, nitafikia wapi, hapana. Jaribu wewe mwenyewe kuforce mambo, inawezekana na ukafika kule ambako wamefika watu wengine. Kwa hiyo tu jitahidi tu kuforce mambo.
Huyu hapa sawa kwamba mmehonga nini? Kwa saa kwamba mmekuja na mikate. Huyu mwingine saa kwamba tunajenga nyumba nzuri bora za kisasa, okay. Kwa saa kwamba mkumbuke tunakufa.
Kutishiana tena. Yaani tunajua hilo swala jamani. Sasa hapo watu wanapenda sana kutishiana vitu ambavyo kufa kifo kipo tu tunafahamu wote. Sasa huwa tunaogopa tu kutangulia, lakini kipo pale pale. Hakipukiki. Yaani najua sasa kama ipo siku mimi lazima yani hata kama tuishi miaka 100, 120, 30, 40, 50, lazima mauti atanikuta tu.
Kufa lazima.
Kwa hiyo tusiishi kwa kutishana bana. Kumbuka kuna kufa. Kifo kiko pale pale na hakipukiki.
Huyu hapa mwingine akasema kwamba tunakubali kaka mkubwa, kwa sababu kwamba enjoy life brother. Anasema this is your time. Anasema kwamba huna akili wewe Romy Jons. Kwa sababu kwamba oh, anasema bora ukuje my brother Romy Jons, pesa zinatafutwa, cha msingi mfike salama.
Nyumbani. Au mambo ya pesa yenyewe hapo. Mfike tu nyumbani wazima fresh. Kwa Diamond alimpa pesa ndugu yake na tena kagawe pesa mdogo kakaangu. Na wewe upate jina kidogo, DJ wa Mondi ana pesa kama nini. Hatari.
Kwa sababu kwamba msalimie jirani hapo. Kwa sababu kwamba mimi unipe tu hiyo laptop. Mwingine sasa kwamba mbona uongei, mbona ucheki Romy Jons? Kwa sababu kwamba maisha yanaenda sana haya. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje kwamba defense mechanism hiyo ili msiombwe pesa na familia zenu.
Kwamba anaogopa.
Wanaogopa kuombwa pesa.
Okay.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.